Kutoka kuupanda mpaka kuuvuna mara nyingi unakuwa ni siku 90 au miezi 3. Lakini pia vile vile mpunga huu ni mpunga ambao unalimwa zaidi kwa kutegemea mvua. 80% ya mpunga huu unategemea kumwagiliwa kwa kutumia maji ya mvua. Lakini pia vile vile kama unavyouona mpunga huu unaupanda ukiwa ni mmoja, lakini pia vile vile unatoka yale mashuke ambayo ni mengi. Masafa yake ya kuupanda ni kutoka sentimita 15 mpaka 25. Lakini sisi ukiuona tumepanda kwa sentimita 20. Tupo katikati baina ya 15 na 25. Kwa hiyo sisi tukaamua kupanda sentimita 20, na unavyoona kwamba tulipanda mpunga mmoja, lakini mwisho wa siku yale mashuke yakatoka yakawa ni, ina maana zile tila zimekuwa ni nyingi. Sifa nyingine za mpunga huu ni kwamba una harufu mzuri, lakini pia vile vile unakuwa umejaa, mpunga wake unakuwa umejaa. Kwa hiyo ili kutimiza lile lengo la Serikali ya Mapinduzi la Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kutaka kwamba tufikie kwenye kujilisha, ndio maana sasa tumeendeleza huu ukulima wetu wa mpunga ili tufikie kule ambako serikali inataka. Kwa hiyo miongoni mwa dalili zinazoonyesha kwamba mpunga huu umekuwa tayari ni kubadilika rangi kutoka rangi ya kijani kwenda katika rangi kama ya dhahabu au hii gold kama tunavyoiona. Ina maana huu mpunga wetu tayari umeshakuwa tayari kwa ajili ya kuvuna, na leo ndio tumetaka uje utuzindulie huu mpunga wetu kwenye kuvuna. Asante sana mheshimiwa.
Uamuzi wenu wa kuendeleza kilimo nchini, naomba mjipongeze sana. Kama mnavyojua, kilimo ndio uti wa mgongo wa nchi yetu. Tunalima kwa ajili ya chakula, lakini tunalima pia kwa ajili ya biashara. Niwapongeze sana Chuo cha Mafunzo kwa kuona umuhimu wa kuendeleza kilimo, kuunga mkono jitihada za serikali katika kuendeleza kilimo nchini. Tunawashukuru mno. Wito wangu kwenu, muongeze bidii zaidi. Kama mnalima kwa ajili tu ya kujitosheleza wenyewe kwa chakula, sasa muangalie kuondokana na kilimo cha namna hii. Mjiandae mlime kwa ajili pia ya biashara. Kilimo ni biashara kubwa na muhimu sana. Kwa hiyo maandalizi ya kilimo cha biashara ni makubwa na nyinyi mnayaweza, kwa sababu kama mlivyoniambia hapa kwamba mnalima kwa kutegemea mvua. Sasa hivi sio wakati tena wa kulima kwa kutegemea mvua, kwa sababu mara nyingi miongo ya mvua imekuwa ikibadilika kutokana na mabadiliko ya tabia nchi, mvua hazieleweki eleweki. Kwa hiyo kama tutaendelea kuwa tunalima kwa kutegemea mvua, hatutafanikiwa. Kwa hiyo nafikiri tubadilike, na tumeona sasa hata kilimo hiki cha mpunga unalima kwa umwagiliaji. Sasa hii miundombinu sio lazima mpaka mtegemee, manake serikali tuweke miundombinu ya umwagiliaji maji ili tulime kwa uhakika. Lakini tuendelee, nitoe wito muendelee kushirikiana na Wizara ya Kilimo kwa ajili ya kuendelea kupata wataalamu ili kupata mbinu zaidi za kilimo, kulima kisasa zaidi, ili muondokane na kulima tu kwa kutegemea chakula cha kutosheleza wenyewe na badala yake tulime kwa biashara. Tungependa sana kusikia kuna mpunga, wauzaji wa mpunga, wa mchele maarufu unaotoka Chuo cha Mafunzo, na hilo linawezekana kwa sababu Chuo cha Mafunzo tuna maeneo mengi. Kwa hiyo mkisema mtumie maeneo yenu yote ya kilimo, mwe mnalima mpunga, na mkivuna mpunga uzuri, ukivuna unapanda kitu chengine. Lakini kama huu mpunga mlivyosema kwamba unalima katika siku 90, manake kama mna miundombinu ya maji, nyinyi ni kilimo cha endelevu kwenu kinakuwa cha namna hii. Kwa hiyo niwashukuru sana na nawapongeza sana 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 kwa bidii mnayofanya. Muongeze bidii, kazi zenu tunazielewa, mnafanya kazi nzuri. Kwa hiyo muongeze tu bidii katika uzalishaji wa mazao mbalimbali, ili baada ya kuwa tunategemea mpunga kutoka leo nataka mchele wa Mbeya, mchele si wa Morogoro, si mchele wa wapi, basi mjielekeze huko ambapo tunasema huko mchele wa Mafunzo, kwa jina la Mafunzo mmekuja na kitu kipya, na huo hilo linawezekana. Kwa hiyo hongereni sana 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 sana.
Ninachokuahidi kwamba tutayafanyia kazi yale yote ambayo umetuelekeza, na pindi tutakapopita tena utakuja kuona kuna mabadiliko makubwa, ikiwezekana hata mifumo ya irrigation utakuja kuiona ili tuondokane na utaratibu huu wa kutegemea mvua za moja kwa moja. Baada ya hayo, Mheshimiwa, mimi nikupate sasa.